Niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa taaluma ya ununuzi na ugavi kupitia wataalamu wake katika kutekeleza dira hii ya serikali kwa vitendo na kuhakikisha gharama kwenye ununuzi wa umma inapungua kwa maslahi ya Watanzania. Na ninyi mtakumbuka mara kadhaa Mheshimiwa Rais ameliongelea jambo hili na amelisisitiza, na huo ndio uelekeo wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hotuba yako na taarifa ya utendaji wa majukumu ya Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi, nimesikia kuwa mfumo wa usajili wa wataalamu wa ununuzi na ugavi kwa njia ya mtandao unasomana na mfumo wa taifa wa ununuzi ili kuhakikisha shughuli za ununuzi na ugavi zinafanywa na wataalamu wenye sifa stahiki waliosajiliwa na bodi. Hatua hii itasaidia kwenye udhibiti wa weledi wa wataalamu, kuhakikisha wataalamu wanaotumia mfumo huu ni wenye sifa za kitaalamu waliosajiliwa na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Nitumie fursa hii kuwaelekeza waajiri wa sekta zote kuhakikisha wataalamu wanaofanya shughuli za ununuzi na ugavi wana sifa stahiki za kufanya kazi hizo kama ilivyoainishwa kwenye sheria namba 23 ya mwaka 2007 iliyoanzisha bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi pamoja na miongozo inayotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi pia kusikia kuwa bodi yetu hapa nchini ya usimamizi wa bodi chini ya usimamizi wa bodi yako imeendelea kusimamia maadili na mienendo ya wataalamu kwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa wataalamu wanaokiuka miko ya taaluma yao. Niwapongeze sana kwa hatua hii. Hivi karibuni nimeshuhudia mkichukua hatua kwa wataalamu walioonekana kutekeleza majukumu yao chini ya kiwango cha taaluma yao kupitia taarifa ya ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Niwatake muendelee kuchukua hatua zaidi ili kulinda taaluma hii muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia taarifa ya utendaji wa PSPTB, nimesikitika kusikia kuwa wapo baadhi ya wataalamu ambao wamebainika kufanya kazi pasipo na sifa stahiki na bila kusajiliwa na bodi kama ilivyotakwa na kifungu cha 11 cha sheria ya bodi. Changamoto hii kwa sehemu kubwa inachangiwa na waajiri kuruhusu kazi za ununuzi kufanywa na waajiriwa nje ya taaluma ya ununuzi na ugavi, ambayo kwa ukubwa wake usiozingatia ofisi ya Rais, usiozigusa ofisi ya Rais TAMISEMI yenye watumishi wengi zaidi wa kada hii, ofisi ya Rais Utumishi ambao wanasimamia masuala ya ajira pamoja na Wizara ya Fedha kama mlezi wa kada ya ununuzi na ugavi. Tunaendelea kulisisitiza hilo kama ambavyo Mheshimiwa Rais amelisisitiza mara kadhaa, na ofisi zote zizingatie maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais. Kwa kuzingatia umuhimu wa kada hii na changamoto iliyotajwa hapo mwanzo, nawaelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha kushirikiana na bodi yako kukutana na Katibu Mkuu TAMISEMI, Katibu Mkuu Utumishi kwa utatuzi wa changamoto zinazojitokeza ili kuhakikisha kazi za ununuzi na ugavi zinafanywa na wataalamu wenye sifa waliosajiliwa na bodi yako kwa mujibu wa sheria ya PSP.
Tuna shukurani isiyo na kifani. Nadhani ahadi uliyoitoa hapa ni mzizi ambao ulitushinda miaka nenda rudi, ni kilio ambacho tumekuwa kila hotuba tukiweka, lakini hatujawahi kupata ahadi concrete tena yenye maelekezo thabiti kama hii ya leo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ndio msaidizi namba moja wa Mheshimiwa Rais wetu kwenye masuala yote ya fedha, na kwa sababu ombi tulilolitoa hapa linagusa fedha, tunaamini ukiliwasilisha pia kwa Mheshimiwa Rais hilo limepita. Jamani, si ndio jamani? Na mimi hapa na mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha tumeshapewa maelekezo mahususi pale ulipokuwa unaona nakuja ametunongoneza Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tukifika Dodoma nadhani sitakaa pale mkandarasi, nitahamia kabisa Wizara ya Fedha. Nitakuwa natoka ofisi moja kwenda nyingine na kisha kwamba hili swala limekamilika.
Mheshimiwa Waziri, kama hili swala likikamilika kama ulivyoahidi, kama hii nafasi yangu ingekuwa ni kupigiwa kura na kuhakikisha ningekuwa mkurugenzi mtendaji wa kudumu wa maisha. Natamani baada ya hii sheria ibadilishwe nipigiwe kura. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wataalamu pamoja na ahadi hii, tunao wajibu mkubwa wa kuitendea serikali na wananchi wetu, nayo ni kufanya kazi kwa weledi na kwa maadili, kwa uadilifu uliotukuka. Lazima mazuri tunayoenda kufanywa na serikali tuyalipe kwa uadilifu uliotukuka. Itakuwa kwa kweli tumekatisha tamaa Mheshimiwa Waziri wetu, Mheshimiwa Rais wetu, tutakuwa tumewakatisha tamaa kama ikitokea mmoja wetu akafanya mambo ambayo hayaendani na misingi na maelekezo ya taaluma. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, mgeni rasmi, tukuahidi kwamba wote hawa kwa niaba yao niseme tutafanya kazi kwa weledi, kwa uaminifu mkubwa, na hatutaiangusha serikali na hatutawaangusha wananchi wetu ambao tumepewa nafasi hizi kwa ajili ya kuwahudumia. Asante sana.